Kitu kingine ambacho nimeona, hoja zangu zimekuwa ngumu kwake, hajaguza, ameacha hoja zangu zimesimama pale pale. Sasa mimi nimetoa andiko kwenye Biblia ya kwamba Mungu wa Biblia ni wa kweli na hakuna zaidi ya yeye. Yeye akaja akatoa Yeremia 4:10 akasema Mungu wa Biblia ni mwongo. Sasa soma hiyo 4:10 mimi nikufundishe.
Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10 soma.
Inasema hivi.
Kama unasomaga Biblia hili, hiyo ndiyo maana uliacha kuwa mchungaji, maana hata ukiwa kanisani ulikuwa mchungaji wa uongo. Tena umesema ulikuwa unafundisha kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Ulikuwa unawafundisha ukitumia Biblia gani? Maana hii Biblia tuko nayo pale haina hiyo. Kumbe ulikuwa muongo. Soma hiyo.
Inasema Nami nikasema.
Hey. Nami nikasema.
Bwana Mungu.
Bwana Mungu.
Hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu. Ukisema mtakuwa na amani. Lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Kumbe Mungu alikuwa amewaambia watapata Alafu ukakuja Ndio Yeremia anasema Mungu amewadanganya watu Sasa Mungu alimjibu Yeremia.
amani. upanga. hao.
Alimjibuje? Soma 18.
18 anasema hivi.
Inasemaje?
Njia yako.
Njia yako Yerusalemu.
Na matendo yako.
Na matendo yako Kumbe matendo ya Yerusalemu yalimpa nini?
yamekupatia haya. Upanga.
Na Mungu alikuwa anasema wakitubu watapata nini?
Amani.
Sasa Yeremia ndiye alisema Mungu amewadanganya nani?
Yerusalemu.
Lakini Mungu hakuwadanganya, matendo yao iliwapa nini?
Iliwapa adhabu.
Sasa kwa sababu yeye akisikia nabii akisema kitu anamwekelea Mungu. Nipe Qur'ani 66 mstari wa kwanza. Hata Mtume Muhammad anahalalisha alichokiharamisha Mungu akitafuta radhi za wake zake. Sasa ina maana ni Mungu alimwambia aharamishe. Wewe unakuja unaingia kwa mambo ya nabii unamwekelea Mungu. Wewe wapi wewe? Anasema hawa ndio walimu. Hawa ndio walimu sasa. Soma andiko hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maliza.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe mtume.
Ewe mtume.
Mbona?
Mbona?
Kwa nini? Unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Kumbe mtume alikuwa anaharamisha alichokihalalisha nani?
Mwenyezi Mungu.
Alikuwa anahalalisha alichokiharamisha nani?
Mwenyezi Mungu. Inamalizia kusema unatafuta radhi za wake zako.
Kumbe alikuwa anatafuta radhi za nani?
Za wakeze.
Sasa utamwekelea Mungu ama Muhammad mwenyewe mtume wako? Sasa hiyo Mtume Muhammad analaumiwa na Mungu. Sasa Yeremia naye anamwambia Mungu amedanganya. Mungu anajibu anasema sijawadanganya, matendo yao yamewapa upanga badala ya amani. Rudi shule wewe kijana. Sasa ukifanya hivi, ukitoa andiko kwenye Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi, useme hapana, Mungu wa Qur'ani ni wa kweli. Nini kilikuzuia? Mimi nilitoa tena ana jina anaitwa Yehova. Tena ana jina anaitwa Baba. Kuna baba wawili, kuna baba wa kiroho na kuna baba wa kimwili. Unaona hiyo? Sasa hiyo wewe hujui. Sasa nikakuuliza hivi, Mungu wenyu anakubali kuitwa mama, baba? Uje umekataa, akubali. Sasa unakujaje kuingia kusema ni Mungu wenu aliumba? Mungu wa Biblia ndiye ameumba. Alafu akasema hapana, sanamu haiwezi kuitwa Mwenyezi Mungu. Yaani hawa watu kweli mnasoma vitabu kweli? Hebu nipe Qur'ani 780 nikupe sanamu inaitwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni mpya kwako, andika.
Inasema Walilichukua jina la Mwenyezi Mungu.
nipe mafafanuzi yake. Walilichukua jina la Mwenyezi Mungu.
La Allah.
La Allah.
Yani Mwenyezi Mungu. Wakampa Sanamu lao.
nini? Kumbe sanamu likaitwaje?
Allah.
Na amesema sanamu haiwezi kuitwa Rudi shule.
Mwenyezi Mungu.
Anasema hata nataka dasha. Sasa hivyo ndio ulikuwa unataka, unataka hivyo? Ulikuwa unataka na hoja hiyo? Alafu akakuja akadai ya kwamba, akaja akadai ya kwamba Mungu wa Biblia ni Baba, Mwana na Roho. Akaguruma, atalikuwa na hubiri Roho, amini Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ulikuwa muongo. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 8:6. Sasa Kama ulikuwa mkweli, naomba uje utoe andiko hili, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kwa Biblia.
Wakorintho wa kwanza.
Ukitoa hilo na ugale na wewe kwenda kwa msikiti. Tena mimi nitakuwa na waswalisha. Soma andiko hili.
Inasema.
Inasemaje?
Lakini kwetu sisi.
Sikiliza, hiyo ni Biblia inaongea, sio wewe. Lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Aliye Aliye Tena Ameshindwa na mada ya Mungu mmoja, ameingia kwa Yesu.
Baba. Baba.
Kama unataka kujua uungu wa Yesu, weka mada ya Yesu Mungu, uone kama utawezana nayo. Hutaweza. Hii ya kwanza imekushinda, unaingia ingine. Atasema Mungu badia, Tito 2:13. Hiyo weka kando, hiyo sio mada ya leo. Mada ya leo, Mungu wa kweli ni nani? Nimetoa andiko kwenye Biblia. Mungu wa Biblia anaitwa Yehova. Mungu wa Biblia anaitwa Baba, na ukaongeza majina mengine, maana ana majina mengi. Kama vile Mungu wenu ana majina 99, na sio majina, ni sifa. Umesema Rahamani, Rahamani ni jina? Rahamani ni sifa, si jina. Tena hata Hara si jina, ni kusema Mwenyezi Mungu. Jina lake nani, ndugu zangu? Mwenyezi Mungu jina lake nani? Biblia tuna Mwenyezi Mungu, jina lake anasema naitwa Yehova. Na sio hiyo peke yake. Hebu nipe 68:4 Zaburi. Ama lingine, wacha nikupe hiyo na useme lilitungwa.
68.
Amesema Yehova lilitungwa. Kuja na hiyo useme lilitungwa. Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 68.
68:4.
Zaburi inasema.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mwimbieni Mungu.
68:4.
68.
68:4.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mwimbieni Mungu.
Mwimbieni Mungu.
Lisifuni jina lake.
Lisifuni jina lake.
Mtengenezeni njia ya barabara.
Njia ya barabara.
Apitaye majangwani kama amepanda farasi.
Maliza.
Jina lake.
Rudia tena.
Jina lake.
Rudia tena.
Jina lake ni Yahweh.
Ati nani?
Yahweh.
Ati nani?
Yahweh.
Kuja sasa wewe useme lilitungwa hilo. Mungu wenu anaitwaje? Simtoe jina la Mungu wenu. Hana jina. Tunasema baba, hey, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndio ninasema si Mungu wa manabii, maana Mungu wa manabii alizaa, ana mwana. Huyu Mungu wa Korani ndiye hana. Nauliza Daudi, Daudi alipewa Zaburi, na kama una Zaburi ya Daudi ilete hapa tuone kama hakuna andiko Mungu ana mwana. Nipe Zaburi 2 mstari wa 7. Usikatae na mdomo, toa maandiko. Sasa wewe unakataa maneno na mdomo. Sasa mjadala wa vitabu unakataa na mdomo.
Dakika 2 mwalimu.
Soma.
Inasema.
Inasemaje?
Nitahubiri amri.
Nitahubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu.
Hey. Hey.
Mimi leo nimekuzaa.
Hey. Nani anaongea?
Mungu.
Daudi.
Kupitia Daudi.
Daudi anaongea. Sasa wewe unataka kusema kuniambia Daudi ni kafiri ama hajui kenye anasema? Na kama unakataa hiyo Zaburi, leta ya Daudi original, tuseme hiyo feki. Sema hiyo ni feki, original unayo? Ndio sema hii ni feki. Mada ya leo, Mungu wa kweli wanafaa kuabudiwa anaitwaje? Ni Yeremia 10 mstari wa 10.
Yeremia 10:10.
Mimi nasikia raha tu. Raha, maandiko yako straight forward. Sasa yeye ameshindwa kupeleka maandiko forward, amekuja kuingia kwa vitu vingine viraka viraka. Huyo anaitwa mzee wa viraka. Yaani Viraka Maker International huyu. Soma hiyo.
Bali Bwana.
Bali Bwana.
Bali Bwana.
Hey.
Ndiye Mungu wa kweli.
Ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli.
27:5 Yeremia, rudia.
27:5.
Alafu nikae chini sasa ningojee wakati unaitwa kukuru kakara kieleweke. Soma hiyo.
Inasema, katika 27:5.
Hey. Safi.
Mimi nimeumba dunia hii.
Mimi Nimeumba dunia hii.
Wanadamu.
Wanadamu.
Na wanyama.
Kumbe Mungu wetu ndiye alifanyaje?
Aliumba dunia hii.
Na nani?
Na wanadamu.
Kumbe hao wote waliumbwa na nani?
Na Yahweh.
Mliumbwa na Mungu wetu nyote, mumwabudu yeye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.